Angel.
Abe mama, shikamoo mama.
Marahaba. Hivi kuna siku shai kuingia chumbani mimi nikiwa sipo?
Hapana. Sijai kuingia chumbani mama.
Kuna vitu vimepotea chumbani kwangu. Kuna mafaili yangu siyaoni. Sasa fanya usafi kote. Inawezekana yakawa yameanguka uvunguni. Sawa?
Sawa mama.
Baby.
Abe.
Hivi shemeji yuko wapi?
Shemeji yako utamuweza? Yaani yeye kutwa nzima kuzurura. Ameenda huko kwa rafiki yake.
Baby, wewe makini, najua si ukamdanganya huko watu kwa balaa.
Na yeye toka rafiki yake alivyomwambia kwamba bosi wake anamwamini sana na kuna siku alikuja akamkabidhi document. Basi ndio toka siku hiyo kachanganyikiwa, hakika kidogo tu dada mimi nenda kwa rafiki yangu, kidogo dada mimi nenda kwa rafiki yangu. Basi sasa nitafanyaje baby?
Baby, hivi kweli kabisa bosi amkabidhi mfanyakazi wake document? Kweli?
Mimi mwenyewe mara ya kwanza alivyoniambia sikutaka kuamini kwa sababu mara Devota na unamjua maneno maneno mengi, lakini kuna siku alikuja hapa rafiki yake nikamuuliza eti Mary, kuna bosi wako eti amekukabidhi wewe dokumenti? Akasema ndiyo, ni kweli.
Hayo madokumenti feki hayo. Shauri yenu.
Labda
Kweli. Misi.
Nifa. Nimeweza kufuatilia muda. Kumbe hapo unapoishi. Hivi.
Mama. Shikamoo mama.
Hebu angalia kwanza. Yaani binti yani maskini maskini wa kutupwa. Maisha yako kabisa yani. Hii nyumba kwa binadamu kweli hii jamani. Usikunulia mwanangu wewe. Wewe hujulikani kama msichana au mzee hapo ulipo. Madera kutwa nzima. Mwanangu utamweza kishua yule?
Mama. Lakini mpaka huku kuna nini lakini? Yaani mpaka huku unamfuata mtoto watu anashindwa kuwa na amani kwa ajili yako. Kwa nini lakini?
Atapata amani endapo pale atakapoachana na wewe.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito. Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho yako ya furaha sasa yamefifia.
Pole sana.
Nani alikuja na kuchukua nafasi mia?
Basi shika hizi zawadi yako.
Oh, asante. Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito. Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho yako ya furaha sasa yamefifia. Nani alikuja na kuchukua nafasi mia? Oh, nyuma ya tabasamu kuna siri nzito.
Karimu.
Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho
Karimu. Nimekukosea nini mwanangu eh? Mpaka kuamua kutoka hapa nyumbani. Eh?
Mama, utanisamehe sana kwa hilo mama yangu. Hakuna kitu muhimu kama kuheshimu hisia za mtu. Hakuna kitu kizuri kwenye dunia kama kuwa na amani na furaha kwenye moyo wako. Kwa hiyo nimeona kabisa mama yangu nikuache uwe na amani na furaha. Samahani sana kwa hilo. Umeshindwa kuheshimu mawazo yangu. Nikaona bora ondoke tu nikuache mamangu kuwa na amani na si vinginevyo.
Mimi mamako sikutakii mabaya, nakutakia upate kilicho bora. Sina nia mbaya kabisa na wewe mwanangu.
Ni kweli mamangu unazungumza. Lakini kikweli kabisa msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kubadilisha maamuzi yangu. Kikubwa tu kama utanikumbuka utanipigia simu mamangu. Nashukuru sana. Asante.
Karimu, Karimu. Unakwenda wapi mwanangu eh? Karimu. Baba yangu.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito.
Si nimemkuta nini mtoto?
Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho yako ya furaha sasa yamefifia. Nani alikuja na kuchukua nafasi mia? Oh.
Leo mboga Devota kavulunda. Yaani mbaya hatari.
Mke wangu nawe tayari ushaanza maneno yako tena, eh?
Nimeanza nini? Yaani Devota akishaanza kupika, akiwa na tayari anataka kwenda kwa rafiki yake, lazima tu anatuharibia. Yaani wewe sema tu unapenda tu kumtetea. Mboga gani hata ndimu hajaika?
Yaani hapo kwenye swala la ndimu namtetea kabisa. Kwa sababu ndimu ndani yuko hamna.
Hata ndimu ingekuwepo, bado tu angeharibu. Kwa sababu tayari alishakuwa na prosesi za kwenda kwa rafiki yake.
Ah, baby napenda maneno wewe. Swala la ndimu tu kidogo tu nakuja makelele namna hiyo jamani. Kukosea si bahati mbaya kupo.
Haya.
Nani tena? Ah, dakula huu tena. Eh, halo? Unasema? Mama yangu amefanya nini? Hebu niambie kafanya nini? Niambie kuna shida gani? Niambie basi. Ah, sawa sawa, nakuja, nakuja, nakuja. Nakuja hapo.
Baby nani wewe?
Huyu ni mfanyakazi wa nyumbani pale, dada wa kazi nyumbani.
Kuna nini?
Sikia. Nakuja. Mimi nakuja, sawa?
Basi.
Sawa.
Haya. Basi sawa, nenda.
Sawa.
Ila tutawasiliana basi.
Ah, sawa sawa, haina shida.
Haya. Jamani. Nimeogopa. Sijui itakuwa kuna nini huko nyumbani kwao.
Ehe. Mama yuko wapi?
Mama yupo chumbani.
Sikia. Chukua simu yako mpigie daktari hafiki haraka sana, sawa?
Nilishampigia nilipotoka kuongea na wewe, kasema yupo njiani anakuja.
Okay, sawa, sawa. Halo mke wangu. Yaani hali ya mama yangu ni mbaya sana. Yaani hata sijui nini kimemkuta mama yangu. Ndio hivyo, ila ipo daktari ndani anamshughulikia kidogo. Ila amesema atakuwa nione karibu sana mama. Ndio. Yupo ndani anamshughulikia. Sawa sawa. Basi ila kwa leo siwezi kurudi huko. Mungu akipenda kesho nitakuja, alafu tutakuja wote ili muone mama yangu. Ah, asante. Haya. Basi baadaye.
Baby, kwani mama kimempata nini?
Nikuulize wewe. Shobo tu.
Oh, oh, oh.
Dokta, niambie tu kweli hali ya mama inaendeleaje?
Ni msongo tu wa mawazo umpelekea mpaka presha kupanda kwa kasi.
Sawa dokta. Kwa hiyo mamangu atakuwa sawa kweli mamangu?
Kiukweli presha ni mbaya sana, ila usio na wasiwasi. Kikubwa asikose kuwa na mtu yoyote wa karibu ili kumwangalia kutokana na hali yake. Sijui umenielewa?
Sawa dokta, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo. Nashukuru sana, asante sana.
Kesho jioni nitakuja kumwangalia hali ya mama, nijue anaendeleaje.
Asante.
Usijali, usiwe na hofu, Atapona.
Asante. Asante sana.
Haya.
Asante dokta.
Mimi naenda.
Asante.
Haya.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito. Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho yako ya furaha sasa
Hivi dada, kwani shemeji yuko wapi? Hivi unajua sijamuona toka jana.
Shemeji yako jana mchana wakati tunakula, simu ikaita. Akapokea, kupokea nasikia kaka mama, kaka mama, kafanyaje? Kadondoka. Amemaliza hapo, nikamuuliza nani amepiga, akasema nahisi atakuwa dada. Kwa mama yake kule wampiga simu. Sasa basi nikamwambia sawa, nenda. Ameondoka. Kufika jioni akanipigia simu. Unipigia simu Bwana, hali ya mama huku sio nzuri, na daktari amemwambia kwamba mama anahitajika mtu wa karibu sana awe naye muda wote. Basi nikamwambia ni vizuri. Kwa akasema mimi sitoweza leo kurudi, nitalala, ila kesho nitakuja kuwafuata ili muje kukaa hapa mhudumie mama, kwa sababu mimi kukaa na mama muda wote sitaweza.
Wewe kama tu ulienda peke yako akakufukuza vile, kukaa itawezekana shogangu?
Yule mama siku ya kwanza tu nilivyoenda mimi alinikataa akanifukuza. Afu leo hii anaumwa mimi niende nikakae kwao. Hivi akija kupona yule mama mimi atanifanyaje? Si ataniua kabisa.
Kama Shemu amesema asiye twende, yeye atajua nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi tujiandae tuondoke. Hayo mengine tumwachie yeye.
Lakini alichokisema umesikia? Yaani ni lazima mnakuja kukaa hapa na ni wewe utakayemuuguza mama yangu. Unaona? Na sio ombi, ni lazima. Na hamna kitu chochote atakachowafanya mtu yoyote hapa nyumbani. Ni lazima muje, na mimi ndo nishasema huyo mama hawezi kufanya chochote. Mimi nikamwambia, yaani ujue nimeitikia lakini bado roho yangu haijalizika, naogopa Devota. Tumsubiri aje kutufuata.
Asu tuondoke tumeshiba kabisa.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito. Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho yako ya furaha sasa
Halo baby. Mambo? Ah, mimi niko poa. Mboni mpenzi wangu nikwambie. Yaani huku mambo yamezidi kupamba moto. Karimu amerudi nyumbani. Tena amerudi so yani amerudi na jipya. Karudi na mwanamke fulani hivi. Mchafu mchafu asiyojua kuoga. Alafu ninavyohisi amehamia hapa hapa. Yaani hao wanakuwa wanakaa hapa hapa. Ni kweli. Yaani nikifanikisha nitakuwa tajiri mkubwa na baba atafurahi. Yaani
Karimu
baby, karibu tupunge upepo.
Wewe endelea mambo yako tu. Endelea. Yaani unajua nashindwa kupata majibu kabisa. Kwa sababu hii sio kawaida kawaida kabisa. Kuna kitu hapo kipo katikati kijificha, sio bure.
Kwani ishawahi kumtokea hii hali hapo nyuma kabla?
Hapana. Huwaga inamtokea tu pressure mara kwa mara, anakuja dokta, anamtibia, anakuwa yuko sawa kabisa. Lakini hii imekuwa tofauti na siku zote. Yaani sielewi kuna nini hapo ambapo kipo kimejificha katikati hapo. Sielewi kabisa.
Nikwambie kitu mwanangu. Yaani kwa sasa tumshukuru tu Mungu kwa sababu mama anaendelea vizuri. Na kikubwa zaidi tupambane mpaka pale mama atakapokuwa sawa kabisa. Lakini hayo mengine tuachane nayo tu kwa sasa.
Nimefurahi kusikia hivyo. Unajua nini? Yaani ni mwanamke wa tofauti kabisa. Yaani mwanamke wa kipekee kabisa. Yaani yale yote ambayo amekufanyia mama yangu, vile vitimbi vyote, lakini wewe hujali, unaamua kumsaidia. Yaani kweli wewe ni mwanamke bora.
Kitu usichokijua, nakupenda sana mume wangu. Alafu kitu chochote unachokijali na mimi pia nitakijali, kwa sababu wewe ni mwanaume niliokuchagua kwenye maisha yangu. Kwa popote utakapopita na mimi nipo, popote utakapokwenda na mimi nipo. Kwa usihofu kuhusu hilo babangu.
Na nimefurahi kusikia hivyo.